Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha kukaa tena katika majilisi hii, vikao ambavyo walikuwa wakikaa watu wema na waovu. Kwa nini nimesema hivyo, vikao ambavyo walikuwa wakikaa watu wema na waovu? Kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wakimsikiliza bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenzetu waliopita, basi walikuwepo na waovu hapo hapo ambao ndio wabishi wenye kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wakati mwingine wanapoitwa husema Muhammad sijui ukaja kutupa kali gani sasa, uongo gani alokuja nao Muhammad. Wanakaa wanamsikiliza, lakini kumbe kwa istizai, kwa kumfanyia jeuri, kwa kumuona kwamba Muhammad anazua, mzushi. Sasa tusije tukafikiria kwamba ile hali imeondoka, ile hali inaendelea na nafsi kama zile bado zipo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na nafsi kama hizo korofi. Na ukitaka kujua kwamba dalili nafsi hizo zipo, tuangalie tunavyokwenda kwenye mihadhara, wanakuweko watu wengi na wanapewa habari nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mabadiliko hakuna, watu hawabadiliki. Nafsi zao zimekamata pale pale kwenye uovu, zimeng'ang'ania uovu. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, am tahsabu anna aktharahum yasmauna au yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu anayezungumza hayo ampa bishara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kama kila anayekwenda darasani kwamba amekusudia labda kupata yakini, si kama labda anasikiliza aya za Mwenyezi Mungu, kama labda anasikia hivi. Unapiga sensa Muhammad, hisabu yako unafikiria wengi wao hao katika hao watu tunakueleza undani wao na walivyo. Yasmauna, wanakusikia unapotoa dawa ama unapoweka darsa yako Muhammad, unafikiria wanakusikia hao? Amtahsabu anna aktharahum yasmauna, hivi unafikiri hao watu wanakusikia hao? Wewe unazungumza ya Mungu, wao wako kwenye mzaha. Au yaqilun, au anayatia akilini kwa kuweza kuyafanyia kazi. Inhum illa kalan'am, hao wameshakuwa kama wanyama, wapo tu, bal hum adallu sabila, tena wao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Enzi hizo kuna bwana mmoja amwendea Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, niombee dua wewe. Akamwambia nikuombee dua gani? Wenzetu walipokuwa wacha Mungu na waumini wa kweli, wanapeleka maombi wa kuombewa dua baadhi ya mambo. Tukuombee dua gani wewe unataka? Yule bwana anasema mimi naomba dua ili uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo nayaona sitaki niyaone ya Rasulullah, kwa kutokana na uzito wa mambo hayo. Mambo gani hayo unayaona? Anasema nikienda katika sehemu ya kuweka udhu na wenzangu, nikiwa naweka udhu basi huwa ninaona madhambi yanapopukutika yale madogo madogo kwa wenzangu, kwa sababu watu wanapokaa katika hali hiyo kuna madhambi fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofanya habari hizo Mwenyezi Mungu anadondosha madhambi fulani. Sasa yule bwana yeye alikuwa akiyaona dhahir hivi hivi, anayaona madhambi yale, anamwambia Rasulullah, niombee nisiweze kuyaona madhambi hayo. Ninakuwa nayaona madhambi mpaka wengine nawashangaa, huyu ana madhambi kiasi hizi, haya madogo kiasi hichi, hayo makubwa yako vipi? Akamwambia, je, umemaliza? Tutaomba dua hiyo, utakuwa huoni. Anasema haijatosha, na kuomba ya Rasulullah unisaidie tena tunapokuweko katika safu, mimi nikiwa ndo naingia kwenye safu na wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unaswalisha, basi nawakuta baadhi ya wenzetu wengine wana vichwa vya nguruwe. Qalu inna lillahi, wana vichwa vya nguruwe. Hii ndo hali inafikia kama hali kama hii.
Je, leo akina sisi itakuwaje? Mwenyezi Mungu ametuchagua, na sisi tu wenyewe tuko tayari. Sisi wenyewe tuko tayari kwa ajili ya kuchaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusizembee hata kidogo. Kwa hivyo yawezekana mtu akayasikia mawaidha, mihadhara mbalimbali, wakawa sio wenye kusikia. Wala takunu kalladhina qalu samina wa hum la yasmaun, wala msiwe kama wale ambao wanasema kwamba sisi tumesikia, wa hum la yasmaun, na wao kumbe si wenye kusikia, ni matapeli, ni waongo waongo, wana imani ya ujanja ujanja. Na ndiyo tunapokuja hapo kujengana suala zima la imani, na vipi tutakuwa waumini na nani muumini, na ilikuwaje Mwenyezi Mungu akazungumza uumini. Tupaangalie sana hapa, maana kila mmoja anafikiria yeye ni muumini. Leo unasikia kuna waumini wa dini ya Kikristo, kuna waumini sijui wa dini ya kilokole. Tunasema uumini si sawa na vyeo vya kidunia. Uumini ni cheo maalum anachotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vyeo vyake, anawapa anompenda, wale ambao wenye kumpenda Allah na Allah amewapenda wao, basi Mwenyezi Mungu anatoa cheo kinachoitwa uumini. Na hawa ndio ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wenye kusikia. Hakuna wengine ambao wataweza kumsikia Mwenyezi Mungu anapotoa habari zake na amri zake kwa vizuri kuliko waumini. Ndio tunapoanzia, ina maana kwa daraja ya chini kuliko waumini, chini zaidi tena Waislamu hujichukulia chukulia tu, lakini kiwango cha kwanza cha imani, basi mtu awe muumini, halafu ndani yake kunapelekea mpaka mtu asibakie na umini, ende mpaka kwenye uchamungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema hakuna kufuzu tu kwa watu wowote, hakuna kufuzu tu kwa labda kwa sura yake mtu au kwa harakati zake anazozifanya. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio watakaofaulu, hakuna mwingine. Sasa utaupataje ucha Mungu hujawa muumini? Lazima tuwe waumini. Utaupataje uumini hujawa Muislamu? Ina maana lazima uwe Muislamu, upande daraja uwe muumini, utoke katika uumini uende katika ucha Mungu, wewe na mimi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajaliwe hivyo. Je, tunafanya nini? Tutizame sisi tunatakiwa, kama tunataka uumini hasa, taratibu ya kwanza, muumini yoyote anakuwa na tahadhari. Na maneno yetu ya kidunia anasema tahadhari kabla athar, chukua tahadhari kabla hujaathirika, kwa maana tatizo halijakukuta. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi ambao mloamini chukueni tahadhari. Kwa hiyo watu wanatakiwa wachukue tahadhari. Aya kama hizi mtu anaweza kusema hiyo aya ya vita, muumini yoyote basi ndo mwenye tahadhari. Kwanza inatakiwa lazima achukue tahadhari kama yeye kweli ni muumini.